Baada ya mwezi mmoja na kuhakikishia mheshimiwa, tutakuwa tumeconnect mpaka kilomita 7. Hii sehemu tunaokata yote tutakuwa tumeiconnect mpaka kilomita 7. At least zote pale wanapotoka kwenda mpaka kilomita 7 kuwe na G7 angalau second au hata tukiipata G15. Ila kitu muhimu mheshimiwa alikuwa na kuomba, kwa mfano ukicheki mpaka sehemu waliofidia, wamefidia mpaka kilomita 4,500. Kutoka kilomita 4,500 mpaka 5 tunaweza tukapenya tu, lakini nyumba ziko karibu sana. Kwa hiyo ni muhimu hizo section pia mkatusaidia kutupatia.
Sasa kama tuna miezi 11 almost ya kazi 7, lakini 10 kwa maana toka muanze, tumekwenda kilomita 4.8 au 5 roughly. Tutamaliza hizo 17.1 ndani ya mwaka mmoja unusu? Ndo swali. Na ili tumalize na hiyo compensation ulisema ndio inahitaji kazi ilobaki iendane na mashine ulizonazo, equipment ulizonazo na manpower ulionayo. Lazima uongeze. Mkakati huu hatujauona. Na ni mshauri kasema mtizame nyie wenyewe vile vifaa vitakavyoweza kutupeleka na kazi yetu kwa speed. Work plan, vifaa na team. Excavator hasa muwe nazo ngapi ili hii kazi iwe na progress vizuri? Na sasa hivi tuna ngapi? Tuna gap ya kiasi gani? Hayo ndio tunataka sisi tuyasikie, kwamba kwa site hii tungekuwa na rola 15 tungekuwa comfortable, tungekuwa na excavator 7 tungekuwa comfortable. Sasa hivi tuna ngapi? Gap yetu ni ipi? Na mkakati gani tunao wa kuziongeza hizo zana ambazo hazipo? Hayo ndo kwa sisi tukiyapata hayo tunapata comfort, vinginevyo tunakuwa hatupati comfort. Na hii kazi tunataka imalizike in time, na tuambia tamaliza in time, sawa, lakini muda unakwenda, haurudi nyuma.